Kwanza, Tanzania kama taifa tumekaa muda mrefu bila kufanya reform za sheria zetu za kiuchaguzi pamoja na katiba ya nchi. Ni kitu muhimu sana, na hiki sio muhimu tu kwa Chadema, hapana. Ni muhimu kwa taifa linalopenda ustawi la vizazi vilivyopo na vinavyokuja. Kufanya reforms, hatuwezi kutumia sheria nyingi za Waingereza wakati tumepata uhuru zaidi ya miaka 50, 60 tunakwenda. Nafikiri ni 60. Ni lazima tufanye mabadiliko kama ambavyo nchi za wenzetu zinafanya mabadiliko. Mabadiliko ni kitu cha msingi sana. Hata nyumba ambazo Waingereza walikuwa nakaa nyingi aidha zimebaki museum kama ni makumbusho, au watu hawaishi mle. Tunajenga nyumba za kisasa sasa hivi. Kila kitu ni mabadiliko. Hatuwezi tukawa na sheria ambazo zina kifeva chama kimoja. Haya hayawezi kuwa maisha. Miaka ya nyuma, hata kabla, labda tuanze tu kwenye utawala wa Jakaya, ambaye naye Jakaya alikuwa anatuhimiza tufanye siasa tusiwe na vyama vya msimu, kwamba Chadema na vyama vingine, NCCR Mageuzi na vingine, TLP na nani na nani huko, ni vyama vya msimu vinajitokeza tu kwenye uchaguzi. Lakini yale maneno yaliishi kwenye vyama vya upinzani. Wakakomaa kwanza kufanya operation za nguvu sana. Operation ambazo tukiingia kijiji kama kina wakazi 3,000, CCM inabaki na kura, I mean wenye kadi za kudumu za CCM zinabaki 30. Tumefanya hivi, tulipractice huku Rupa tulipokuwa tunafanya operation na rafiki yangu mmoja yuko CCM sasa hivi anaitwa Ruka Mwampigi. Ruka alikuwa tunamtumia kwenye mazingira magumu kufanya siasa wakati ule. Tulikuwa tunapata hata kadi za TANU Youth League kwenye vijiji vya Rupa na maeneo mengine. Kwa hiyo leo kama taifa tusisinzie. Viongozi wa dini msikae kimya. Waumini wenu wanaotoa sadaka ndo wanaoumia mtaani. Mtabaki na majoho kwenye majumba yenu ya ibada, mtabaki peke yenu mtaani, hata sadaka hazitakuja kwa sababu mabadiliko hayapo. Wanakomaa huko mitaani, wanapigwa waumini wenu, mmekaa kimya, mnafikiri utakatifu ni kukaa kimya. Hapana, someni Biblia. Wakina Daudi walipigana, brother, kwa kusikiliza sauti ya Mungu. Sasa nyinyi mmekaa tu, tuombe, kesho huku kuna vurugu, tuombe, si twende kwa amani. Mnaenda kwa amani ipi wakati huko mtaani hakukanyagiki? Kwa hiyo watu wa dini, simameni kwenye nafasi zenu, mkemee na mshauri. Shaurini serikali kwa mmoja wenu, msiiachie Roma peke yake, msiwaachie wakina Gwajima peke yake, msiwaachie wakina Kitima peke yake. Wana sacrifice maisha kwa kushauri tu. Msiwaachie wakina Bagonza peke yake. Kaeni kama taifa, waiteni watawala, muwashauri. Mwamposa, mshaurini rais, si uko karibu na rais Mwamposa. Anthony Lusekelo, mzee wa upako, mshaurini rais. Unaitwa mzee wa busara na hekima. Mshaurini rais vizuri tu, atawasikilizeni. Uoga hamtaandikwa. Hakuna shujaa ambaye amewahi kuandikwa kwa uoga wake. Mtaandikwa kwa uimara wenu wa kusimamia haki. Msimwachie Gwajima peke yake. Toeni ushauri. Msimwachie Polepole peke yake. Kama tu Polepole mwenezi mstaafu wa chama kile anazungumza yale, bado mmefumba mapamba kwenye masikio. Mjue kwenye taifa kuna kitu cha kuzungumza. Mmepata ajenda pa kuingia. Hicho tu nilichokuwa nataka nishauri watu wa dini, washaurini viongozi wakina Nchimbi, mbona wasikivu? Nchimbi mkimshauri vizuri atasikiliza tu. Lakini mkiwacha twende hivi hivi, kama taifa limeanza kuwa vipande vipande. CCM hakujawa sawa, huko no reform no election hakujawa sawa, watu na tiki hatujawa sawa. Sasa kwa nini msikae pamoja kama taifa kuona mmepata pa hoja ya kuzungumza? Lakini kama wao wanashindwa kuanza kwa sababu wanaopigana kusema tuamulie hawawezi. Ukipigana na mwenzio hamwezi, mnaopigana msema tuamulieni. Mtu wa tatu ndo anapata fikra na hekima kwamba hawa wanatakiwa kuamuliwa. Kwa hiyo watu wa dini ndio watu watatu ambao nyinyi mnaweza kutoka kwa unyenyekevu wenu mkaita zile sauti zenu za unyenyekevu, watu wakaacha kupigana wakaja kuwasikiliza. Sasa mkikaa kimya namna hii kidogo inakuwa si sawa.
Mimi naona haiendi vizuri.
Mwenyekiti, unadhani yatawezekana ndani ya muda huu mfupi ambao tumesaliwa nayo?
Kwa hiyo kama tungekuwa tunavamiwa na Uganda kama tulivyofanya Idi Amin wakati ule, tusingeingia kupigana kwa dharura? Kwamba kwa kuwa muda umebaki mfupi, adui kaingia, hatuwezi kuamsha majeshi yetu akasimama na tukapigana kwa dharura. Mabadiliko yanawezekana, ni kusudi tu watu hawataki. Wameanza kuhubiri lini? Kabla hata Lissu hajakamatwa na watu wengine, kwamba muda upo wa kufanya mabadiliko machache. Alafu sio lazima uchaguzi uwe mwezi wa 10. Mnaweza mkakubaliana mkausogeza mbele kwa kushughulikia jambo muhimu ambalo mnahisi linaweza kuleta manufaa kwa taifa letu. Mnaweza mkasogeza. Walioshika fomu za kugombea wabaki nazo hivyo hivyo, lakini tusogeze muda tuweze kujadili jambo la msingi hilo kama la kanuni. Ni jambo jema sana kwa sababu linatengeneza mustakabali wa taifa. Yaani furaha iliyobaki peke yake leo hii kwa Watanzania ni kuiona timu ya taifa ikishinda. Basi kwingine huku hakuna furaha wala amani. Kipindi hiki cha mwezi wa 10 ndio ule Waswahili wanasema msimu wa maembe hakuna nyani anayekonda. Kwa maana kungekuwa na shamla shamla, sound zinapigwa mahali, watu wanazungumzia uchaguzi. Leo hawazungumzii uchaguzi. Kumepoa sana, huwezi kujua kwamba ni mwaka tunaoelekea uchaguzi. Bado siku 70 na kitu sijui. Na Chadema isipoingia kwenye dimba, watu wanakonda. Hakuna kitu chochote kinaweza kukatembea, kwa sababu hawa wanaosema tunagombea kupitia vyama vingine wanajaza tu ni tudiridiri tu mipango tu chobli chobli mjini, basi hakuna lolote. Hawezi hata kupata kura hata 50, labda agawiwe tu kama kiporo cha asubuhi kwamba nawe tunakumegea, lakini hakuna atakayepata kura za kutoka kwa wananchi wanaopanga foleni wakavoti kwa mtu mpinzani nje ya Chadema. Huo ni uongo. Ni uongo. Hata Mpina mwenyewe ameingia choo cha kike pale, sio penyewe. Ilitakiwa aje kwa wanaume huku. Cheza Madrid. Wewe unakimbilia timu Mtibwa, unajiita mchezaji wa kimataifa. Mpina njoo Madrid. Bernabeu huku njoo huku. Kwa wanaume wenzio akina Lissu, akina Heche, njoo huku. Kama kweli unataka kupaza sauti kwenye taifa hili, platform pekee ambayo ni imara na strong ambayo inaaminika kwenye taifa hili, njoo platform ya Chadema. Ndio nitaona uko serious na mabadiliko. Lakini kule hapana. Ni umeme wa msibani tu, utawaka siku mbili tatu anatandua nyaya. Vile Mission Town, wala sio vyama vile vya kwenye flash vile. Vile wamejipanga, mimi nikipata sijui ndoa nitachonga kitanda cha futi 3 kwa 3. Huyo anataka kuwa rais wa Zanzibar huyo. Wanataka kitanda ili wagusane gusane. Unazungumzia uzazi, hii nguvu ya kuzaa unaipata wapi ujara mzee wangu? Mtu huna ajira, kura kwenyewe unakula msibani, ukimeza matongo unasema afadhali ya jana, alafu unasema nitachonga kitanda. Hao ndio wagombea urais. Very shame, yani ni aibu. Yaani unakuwa na wagombea ambao wakizungumza sera afadhali ya Mpina, lakini Mpina platform anayogonga ile ile si sawa, kwa sababu wale ilitakiwa wasimame pamoja na Chadema kudai mabadiliko, wangepunguza mlolongo wa vyama ambavyo havina afya. Chadema ni special na kufika ilipofika ni gharama kubwa sana, watu wametoili. Ndio maana wakati mwingine namsifu Mwamba kwamba alicheza sana, alisimama kwenye zamu yake, sema tu sijui kilichompata sasa hivi hapa mwishoni. Alikitengeneza chama kina nguvu sana kiasi kwamba hata ukisema special, na ni kweli, nisiwe mnafiki, ni special kweli Chadema. Chadema ni special. Chadema ina slogan nyingi sana toka huko tulikoanza, lakini tulipofika kwenye slogan hii ya no reform no election, hii ni kali mpaka wazungu wanaimba nje ya nchi. Yaani hii imeeleweka mpaka tumewaachia wao waitamke. Kwa hiyo ni moja ambacho mwenyekiti Mbowe mstaafu alikiasisi bila soni wala kona kona, alikiasisi kwenye kamati kuu ya kwake. Walitengeneza secretariat wakaipasia kamati kuu, wakakibrush, akakipokea Lissu. Ni mmoja itaishi miaka mingi sana hii slogan, hata kama haitafanikiwa, lakini ni moja ambayo imeandikwa kwenye wino wa tofauti kabisa. Isipozaa leo matunda itaendelea mpaka 30 hii no reform no election, mpaka inaeleweka, kwa sababu hata tutoto tudogo sana tunaimba hiyo, kitu ambacho haijawahi kutokea kwenye slogan zetu nyingi ambazo chama kimewahi kuziasisi Zikaimbwa kama hii inavyoimbwa. Imeimbwa mpaka wasanii wa Kinigeria wanaotaka kuja kutumbuiza huku na nini, masera wanaweka pale no reform no election. Wanaanza kuuliza kule, kuuliza tu ndo kuitengeneza, kuieneza, lakini ina maana nzuri sana. Ilikuwa tu ni kukaa kujadiliana, kuona namna gani tunakwenda, hivyo tu. Kikubwa hapa ilitakiwa tuunganishe nguvu tuweze kufanikisha jambo hili la kuwafanya serikali warudi kati, tuweze kuzungumza, tuone namna gani mabadiliko tunayafanya. Wangeenda kugombea, wanaenda kupita. Nimesema usipowahi kunyang'anywa ubunge unaweza usione gharama ya jambo hili, lakini kama sisi tuliowahi kugombea na tukanyang'anywa, sina hamu hata ukiniambia niende kesho nikagombee pale, siwaamini. Hata ukisema nakupa milioni 100 kagombee, lakini sina uhakika wa kutangazwa. Naona hizo milioni 100 baki nazo, sijui kanipiga magazeti sana kwamba alipewa, alifanya hivi, alifanya vile, alifanya vile. Kila kiungo kinauma ukinyang'anywa ubunge, hata unywele unauma, hata uzazi ule mnasema meta sijui panauma uchungu ule haufanani na kunyang'anywa ubunge, hasa ulioshinda. Sasa ni vizuri wewe nyie mnafahamu mzee Upako, hata mimi ningechukua Mbeya mjini hapa, kata ziko 20 ngapi, sijui 23, sijui 13, ningeshika Uyole hapa tuanze kupiga swaga, nani wa kusimama na sisi? Hao wa CCM hao unawaona, yani tu uwanja uwe fair. Wewe unaona kuna wa kusimama na Chadema au mzee Upako mwenyewe mimi nisimame hapa au na timu tulionayo ya Chadema? Sio rahisi, hata wao wanajua, na ndio maana unaona wanakuwa usikivu haupo wa kuwasikiliza watu ushauri wao, turekebishe sheria. Wao ndo wamekazana tu kwamba mpaka kieleweke, kwa sababu wana dhamana ya kuiongoza serikali, dola wanayo, wanaweza kumwagiza huyu, wewe kafanya hiki kile pale, inawezekana. Nafikiri na sisi Chadema tungekuwa na dola tungesikilizwa, kwa sababu na sisi tungeitumia dola tusimamishe shilingi. Sasa hatuoni sababu ya kuumiza watu kwa jambo ambalo tunahisi tunaweza tukawaambia wenzetu wakatusikiliza. Kama Nyerere mwenyewe hakumwaga damu kutafuta uhuru wa nchi hii, sasa tulio nao sasa hivi kwa nini hawasikii mazungumzo tu ya kawaida kwamba tuzungumze? Na CCM kama kweli wamefanya kazi nzuri na wanachama zaidi ya milioni 13, hofu wanaitoa wapi ya kushindwa kurekebisha sheria zikakaa sawa ili wapite kwa wanachama wao walio nao, au kazi wabebe? Maana wamesema wamejenga sana vituo vya afya, ndio tumeviona. Madaraja ya Busisi na maeneo mengine sawa, tumeyaona. Sasa tuweke sheria kati ili tuweze kufanyaje? Tuweze kufanya election yetu iwe fair. Sasa wanaogopa nini? Yaani ni heri wakutane na Simba wa Mikumi, viongozi wa CCM watapambana nao au watapiga kelele Simba wahurumie, kuliko kuikutana na Chadema ng'adu ng'adu. Tuelekee kwenye uchaguzi ulio fair. Wanaogopa sana.